Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa TBC1, tunakutana tena katika Wape Nafasi, na leo hii tukiwa na kipindi maalum kuhusiana na mtoto wa Afrika. Itakumbuka kwamba chimbuko la siku hii ya mtoto wa Afrika ni mwaka 1976, licha ya kuwa tulianza kuiadhimisha mwaka 1991. Nimewalika hapa studioni Efeta Msiga, ni afisa wa ustawi wa jamii, lakini pia nimemwalika dada moja anaitwa Veronica Mwita au jina maarufu Venita. Huyu ni mdau wa masuala ya watoto, nami naitwa Tuma Dandi. Nyuma ya kipindi hiki kuna watu wengi wasioonekana. Mpiga picha ni Samuel Mshana, mchanganya picha ni Henry Mbilinyi na mtaalamu wa sauti ni Isa Mbengwa. Nawakaribisha wote hawa kwa ajili ya kutufikisha kwenye dakika ya mwisho ya kipindi hiki. Karibuni wageni, karibuni sana.
Asante sana.
Bado tuko kwenye mapambano dhidi ya korona, tunainamiana kwa ajili ya heshima na salamu.
Kabisa.
Na leo hii tunataka tuangalie mtoto mwenye mahitaji maalum. Wakati watoto wa Afrika wakikumbukwa kwa maswala kwa haki za watoto, tuangalie mtoto mwenye mahitaji maalum. Karibu. Kwanza nianze na ustawi wa jamii, tunaanzaje hapa?
Labda tuelewe kwanza mtoto mwenye mahitaji maalum ni mtoto gani? Ni yule mtoto ambaye yeye ni mtoto anahitaji usaidizi wa aina fulani katika kupata baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwake kama mtoto. Mfano, mtoto anahitaji kwenda shule, anahitaji labda awe na kiti mwendo. Mtoto anahitaji kwenda shule, anahitaji kuwa na miwani kutokana na uoni hafifu alionao kwa wale ambao wana ulemavu labda wa ngozi. Lakini pia kuna wale watoto ambao wanashindwa kupata yale mahitaji yao muhimu kwa sababu tu ya ile hali walionayo ya kimwili, yani ambayo kuna kitu ambacho kinazuia yeye asiweze kwenda kwa miguu yake miwili au asiweze kukiona kwa macho yake. Kwa hiyo huyu ni mtoto ambaye tunasema ni mtoto ana mahitaji maalum.
Na leo hii kuna mtoto nataka tumzungumzie kidogo, ndio maana nimekuiteni hapa. Ven, umemwona sana Nyangi.
Naam.
Tunataka leo awe mtu wetu wa kuzungumzia yule mtoto wa kule Serengeti ambaye alifanyiwa vitendo vya kikatili, na katika hivyo vitendo baadaye akapata na mtoto tena. Kwa hiyo mtoto akazaa mtoto, na mazingira yale aliyokuwemo haimaanishi kwamba hana haki ya kupata mtoto, lakini pia inawezekana macho ya wengi hayakufurahishwa na namna alivyopata mtoto.
Ulipoishia hapo Dandi, yani kwamba ana haki ya kupata mtoto licha ya kwamba yeye ni mlemavu, lakini amepata mtoto katika mazingira gani? Hicho ni ndicho tunaweza kusema kinatugusa, kinaigusa jamii. Amebakwa, ni mtoto mlemavu, sijui kama tunaweza kusema ni dabo au ni nini, ana ulemavu wa akili na ana ulemavu wa viungo.
Na viungo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kujisaidia kwa chochote. Angekuwa na ulemavu wa akili peke yake, viungo viko sawa, labda angepigana. Angekuwa na ulemavu wa viungo peke yake, akili iko sawa, labda angepiga kelele. Lakini kote ana shida ya akili pamoja na ulemavu, lakini amebakwa. Sasa tunapokuja kumwongelea mtoto wa Afrika ama thamani ya mtoto wa Afrika, Nyangi tunamweka katika kundi gani? Nani mlinzi wa Nyangi? Ni mama yake mzazi, shangazi yake, bibi yake, ama jamii yote inayomzunguka? Kama ni jamii yote inayomzunguka, mi nahofia kidogo Dandi kusema si ajabu aliyefanya kitendo kile kwa Nyangi haikuwa mara ya kwanza. Si ajabu aliwahi kufanya mara kadhaa. Halafu hiyo siku ikatokea bahati mbaya, alikuwa katika siku za mimba na akapata mimba. Yamkini amefanya mara kadhaa. Kwa hiyo huyu mtoto akakosa ulinzi kwa muda upi? Kwa maana hiyo inaashiria kwamba mama yake sasa awe anambeba mgongoni kila anapokwenda. Sasa atambeba nani? Atabeba mtoto wake mlemavu au atabeba mjukuu mpya? Sasa tumemwongezea jukumu jingine. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumlinda mtoto wa Afrika, hasa mtoto mwenye ulemavu.
Asante, asante. Mtazamaji, inawezekana tunamzungumzia mtoto huyu anaitwa Nyangi Jumapili au Nyangi Nyihocha Jumapili, wengi hamfahamu. Nataka niwapatie dakika chache kwa ajili ya kumfahamu huyu ambaye tunamzungumzia hapa, kisha muweze kufuatana nasi vizuri mkiwa mnaelewa Ni mtu wa namna gani tunayemzungumzia?
Ni vibaya kuwatenga, kuwafanya si wenzetu, tujitoe kuwalinda, ionekane faida yetu, yeah.
Nyangi Nyihocha ni mkazi wa kijiji cha Rubanda wilayani Serengeti mkoani Mara. Ana umri wa miaka 19 sasa. Binti huyu mwenye ulemavu wa viungo na mtindio wa ubongo akiwa chini ya umri wa miaka 18 alifanyiwa kitendo cha ukatili kwa kubakwa na mtu asiyejulikana wakati mama yake alipokuwa nje ya nyumbani kwao akitafuta riziki ya siku hiyo. Nyangi asiye na uwezo wa kuongea wala kutoa ishara yoyote alifiwa na baba yake miaka kadhaa iliyopita. Hivyo mama yake pekee ndiye mwenye jukumu la kuangalia maisha yake kila dakika, kila saa, kila siku na maisha yake yote. Haijulikani mbakaji wa Nyangi alifanya kitendo hicho mara ngapi kwa kuvizia wakati ambao mama wa binti huyu anapokuwa kwenye shughuli za kupata mlo wa kila siku, kwa sababu huwa anamfungia ndani katika kijumba hiki. Mama wa Nyangi hakufahamu kama binti yake alifanyiwa ukatili hadi jirani yake mmoja alipokuja kutembelea nyumba hii na kuona dalili za binti huyu kuwa mjamzito. Ndiyo hapa mama wa binti huyu alipogutuka na kuhamaki kuona kuwa binti yake mwenye ulemavu mkali namna hii akiwa tayari ni mjamzito.
Huyu mtoto nimeishi naye hapa, nilikuwa namwacha hapa, naenda kusanya kwa vikuni vyetu, nakuja. Sasa nimekaa nimekaa nimekaa. Sasa kuna mama mmoja akaja hapa, anaitwa Mwelewa, akapata huyu mtoto amekaa hapo kwenye dishi, akaniuliza, mama Nyangi, hivi huyu mtoto amekuwaje? Nikamuuliza, kwani unaona amekuwaje? Akasema, mbona mtoto amependeza sana. Akasema, labda ni kwa sababu anakaa ndani hakai nje, labda ndio maana. Basi yeye akaamka, alikuwa amekaa hapo hivi, akanyanyuka akaja akamfunua hivi nguo, akasema, mbona naona mtoto iko mimba, mstari umefika hapa juu na matiti yamekuwa meusi kama mtu iko mimba. Akasema, kweli? Akasema ni kweli kabisa, mimi nakwambia kesho tuende kliniki. Mimi hata nikaogopa. Akasema tuende kliniki kwenye vikwa unaona ni mwongo. Haya, sasa mimi kesho nilipie nauli, nitambeba nitampeleka. Kweli akampeleka. Kufika akanipigia simu. Tayari mtoto kweli kwa mimba, kwa tayari kulea.
Hadi leo baba wa kichanga hiki hajulikani ni nani. Licha ya kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi cha Mugumu, bado hakuna taarifa rasmi ya uchunguzi wa jambo hili. Kwa ufupi, huu ndio mkasa uliomkumba mtoto Nyangi Nyihocha. Jamii bado inatakiwa kumsaidia mama huyu, mwanaye na mjukuu ili kubadilisha maisha ya Watanzania hawa maskini.
Mtazamaji, huyu ndo mtoto Nyangi kutoka kule Serengeti mkoani Mara. Bila shaka sasa unamfahamu Nyangi ni Nyangi wa namna gani tunayemzungumzia. Niende kwa afisa ustawi wa jamii, dadangu Efeta, tulikuwa tunawapa fursa kidogo watu wamwone huyu Nyangi ni mtoto aina gani. Sasa hebu tuangalie watoto wa sampuli ya Nyangi wako kwenye hatari kiasi gani? Matatizo ya watoto kama hawa, kuna wengi, huyu ni kiwakilishi tu katika utendaji kazi wako wa kila siku kwenye masuala ya kistawi, bila shaka unakutana na mambo mengi yanayogusa watoto wa hivi. Huyu baba amekimbia, huyu baba hajulikani aliko, huyu yani ni vurugu.
Labda tuelezee kwa swala la ustawi wa jamii. Wataalamu wa ustawi wa jamii kwanza wako katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania, na uhakika Nyangi, pamoja na kwamba hii mikasa yote imempata, afisa ustawi wa jamii amepata hizi taarifa na kuna kitu ambacho anakifanya yeye kutokana na taaluma yake, ikiwa ni kwanza kuhakikisha ulinzi wa Nyangi kwa sasa hivi, na huko nyuma najua alikuwa akifanya hicho kitu, lakini kama Veronica alivyosema, kiukweli ulinzi wa Nyange haupaswi kuwa wa mama na familia tu au na majirani wanaomzunguka. Ulinzi wa Nyange unatakiwa pia uende kwa mapana yake, kwamba jamii nzima iwe inaona kwamba Nyange ni mtoto ambaye anahitaji msaada kutoka kwa jamii nzima. Kwa hiyo mtu unapoona mtu anasogelea kwenye nyumba ya mama Nyange, lazima uhakikishe, je, mama Nyange yupo? Kama mama Nyange hayupo, ina maana ile ni hatari kwa mtoto Nyange. Kwa hiyo ustawi wa jamii wamefanya vitu mbalimbali, ikiwa moja yani ile kuweza kuona tu kwamba Huyu mtoto ana mahitaji kuongea na mama yake, kujua nini kinahitajika kwa Nyange pamoja na mtoto wa Nyange pia. Maana mama Nyange naye amepata mjukuu. Kwa hiyo watu wa ustawi wa jamii wako pale kuhakikisha usalama wa Nyange, kukua kwa Nyange, kukua kwa mtoto wa Nyange, lakini pia hata kumsaidia huyu mama kuweza kuwa na kitu ambacho kitamsaidia ili aweze kumsaidia mtoto wake pamoja na mjukuu wake. Hilo ni swala ambalo watu wa ustawi wa jamii wanalifanya kama wajibu wao na wanautimiza hivyo. Kwa hiyo mama Nyange yuko sasa hivi anashirikiana na watu wa ustawi wa jamii. Lakini pia tukiangalia jamii, yani tuiambie nini jamii kuhusiana na hili tulilojifunza kutoka kwa Nyange? Moja, tumejifunza kwamba yani mtoto anahitaji sana kulindwa, sio na wazazi au kujilinda yeye mwenyewe, hasa mtoto mwenye ulemavu, kwa sababu hawezi kujisemea. Nyange hawezi kuongea, Nyange hawezi kutembea. Kwa hiyo haya yani kadhia yote imempata kwa sababu Nyange hawezi kutembea wala hawezi kuongea. Kwa hiyo sisi kama jamii tunahitaji tuwe na jicho la, yani jicho kubwa au la pili kuweza kuangalia watoto ambao wana mahitaji maalum kama Nyange. Tumuone Nyange kama amewakilisha watoto wengine. Kuna wengine tunamsemea Nyange leo. Kuna wengine wako maeneo mengine ambao na wenyewe wazazi walikimbia. Afadhali Nyange yuko na mama yake, lakini kuna mtoto ambaye mzazi alikimbia, baba alikimbia, mama alikimbia, mtoto yuko na bibi. Huyu mtoto naye kwa sababu ni mlemavu. Hizi kesi zinapatikana sana kwenye yani ofisi za ustawi wa jamii kwamba wazazi wanakimbia watoto wao na kuwaacha na bibi, au mzazi wa kiume anamkimbia mtoto wake anamwacha na mzazi wa kike kwa sababu tu ni mlemavu. Hebu tuone kwamba hawa watoto hawakupenda kuzaliwa wakiwa walemavu, wala mama hakutaka kumzaa mtoto akiwa mlemavu, wala bibi hakutaka kupata mtoto ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo sisi kama jamii kwanza tukubali hii elimu ya kwamba mtoto yoyote aliyezaliwa akiwa na ulemavu wa aina yoyote ni mtoto kama alivyo mtoto mwingine. Mmoja anaweza akaenda shule, anaweza akafanya vizuri na baadaye akamsaidia mzazi. Kwa sababu ulemavu tu haupatikani kwa kuzaliwa. Kuna watu wanaopata ulemavu akiwa na umri wa hata miaka 20, mtu anapata ulemavu ana miaka 10 na. Unaona, tumeona historia za watu wengi sana ambao wana ulemavu lakini bado wao ndio wanakuwa yani muhimili wa familia, wanazisaidia familia zao. Kwa hiyo yani jamii ielewe kwamba mtoto mwenye ulemavu ni sawa na mtoto mwingine. Tuachane na zile dhana za kizamani kwamba mtoto mwenye ulemavu si mtoto ambaye anatakiwa kuishi au si mtoto ambaye ataisaidia familia. Hiyo ni dhana potofu. Kwa hiyo sisi kama watu wa ustawi wa jamii tumekuwa tukitoa hizi elimu mara kwa mara kwa walezi au wazazi wa watoto, lakini pia hata kwa jamii kuwakumbusha kwamba mtoto akipewa mahitaji kama mtoto mwingine akafanya vizuri kwenye masomo, anaweza akawa mtu fulani. Leo tunamwona Tumadandi jamani, anatembea hapa na wheelchair, lakini Dandi yeye amekubali ile hali aliyonayo, amesonga, amesoma. Kwa hiyo hata mtoto mwingine anaweza pia naye akafikia ile ndoto yake. Kwa hiyo hata watoto wenye ulemavu wana ndoto. Tunachotakiwa ni kuwasaidia kufikia zile ndoto zao kama tunavyowasaidia hawa watoto wengine ambao hawana ulemavu. Nao ni msaada pia kwa wazazi wao baadaye.
Nitakuja kwako baadaye kuulizia kuhusu na maneno fulani fulani ya chini chini. Huwa anasema kwamba idara ya ustawi wa jamii haina meno ya kutosha, na huwa wakati mwingine ni kama hasa wababa wanaotelekeza watoto wanawazidi nguvu ustawi. Nitakuja baadaye. Then
Naam.
jamii ya zamani ilikuwa jamii shirikishi. Yani kama kijijini tuliozaliwa na kukulia vijijini ni mashahidi, sio vijiji vya sasa, labda nadhani labda vijiji vya miaka 20 30 iliyopita nyuma huku. Ulikuwa mtoto wangu ni mtoto wako, hata ukimwadhibu kwa kile alichokifanya, mimi mzazi halisi sikasiriki. Siku hizi ukimgusa mtoto wa watu utaletewa jeshi zima la familia ile. Pengine hiki kimesaidia au kimedidimiza kiasi gani ule upendo na kujali familia zingine? Je, ndo maana tunapata watoto kama kina Nyange wanashindwa kulindwa na jamii?
Swali zuri Dandi. Tunapoona maendeleo, sema maendeleo ama teknolojia inakuwa ama utandawazi, unakuja na vitu vingi, vizuri na vibaya. Utandawazi umetuletea mambo mazuri lakini na mabaya pia.
Tukimwongelea mtoto wa leo ni mtoto wa familia yake, yani ni mtoto wa baba na mama. Kama ni wa kwanza basi ni mtoto wa baba na mama, kama ni wa mwisho basi ni mtoto wa baba, mama na ndugu zake waliozaliwa kule ndani. Lakini sidhani kama hiki ni kitu chema sana ambacho tunakikaribisha, na sio tunakikaribisha, tumekwisha kikaribisha sana. Kwa mtoto wangu anabaki kuwa mtoto wangu, ule wako umnyoshee kidole. Mtoto wangu akiwa anafanya jambo baya, niambie mimi mama yake, usimkanye. Ukimkanya mimi mama yake anakuwa mkali ama baba yake anakuwa mkali. Nadhani hiyo ni dhana potofu. Mtoto wetu wa sasa anapaswa kuendelea kubaki kama mtoto wa jamii na jamii nzima. Dandi, tunaweza kusema hicho kitu kimepunguza dhana ya malezi ya Kiafrika. Kimepunguza sana. Kwa sasa tuna malezi ambayo sio yetu ya Kiafrika, na hii inafungua mianya mingi ya matendo mengi maovu, kwamba kwa sasa mwanangu mwanangu sio mwanao. Kwa hata ninapoona mtoto anaonewa kule barabarani, napatwa na ugumu kumsaidia. Na hiyo tunaiona sasa hivi kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kihalali ni kitu kibaya sana, na inaweza kuwa imepelekea matatizo, hata imezaa haya matatizo aliyoyapata Nyangi kwa sasa. Kwa sababu Nyangi ingekuwa ni yale malezi yetu ya zamani, mama yake angeweza kuacha taarifa kwa majirani, ninatoka jamani, mtoto huyu nitamchukua nikirudi. Lakini kila mtu yuko shambani, kila mtu yuko kwenye kazi zake, hakuna wa kumsaidia mwingine katika malezi. Kwa hiyo hata watu wabaya wanapata mianya ya kupita. Tuwe walinzi wa watoto wetu, lakini kwa mema. Yeah.
Tuwe walinzi wa watoto wetu, lakini kwa mema. Mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi kwanza, kipindi hiki ni maalum tukiangalia haki za watoto, na tumechukua tu eneo kadogo katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Ila tukaona tuzungumzie watoto wenye mahitaji maalum. Wako wengi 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 na wengi zaidi wanaishi mazingira magumu kama mazingira haya ambayo unayaona mtoto ambaye tunamjadili kutoka huko Serengeti. Peta,
Ndio.
kuna vijimaneno fulani fulani nimeshuhudia mimi kulingana na kazi zangu. Ninapokea kina mama wengi sana ambao wamekimbiwa na waume zao au na wazazi wenzao kwa sababu tu wamepata watoto wenye ulemavu. Na wale kina mama wanapokuja hapa, wakati mwingine wengine wanakuja wakiwa na taarifa ustawi wa jamii, lakini unakuta hawapati msaada wa kutosha. Labda ustawi wa jamii wanaweza kusema kwamba baba alikubali atakuwa anatoa 20,000 za chakula cha mtoto wake kila mwezi, lakini kwa ukiangalia 20,000 inakidhi nini? Hata ingekuwa 50 inakidhi nini? Sitaki kuongea sana hapo kwa sababu hawapo hapa wenyewe wanaongea, lakini tunawaongelea. Unadhani kwamba idara ya ustawi wa jamii ina mamlaka ya kutosha kukabiliana na mikiki mikiki inayotokea katika familia zetu?
Labda mimi kwanza nianze kuongelea ili swala uliloliongea mwenyewe kwamba baba anatakiwa kutoa 20,000, baba anatakiwa kutoa 50,000. Tuma, tunaposema mtoto amezaliwa, mtoto anakuwa na baba na mama na anakuwa na ndugu wengine, wajomba, shangazi na watu wengine, sawa. Sasa inapotokea kuna mtafaruku kati ya baba na mama, yani isionekane kwamba sasa huu mtafaruku baba abebe hili jukumu au huu mtafaruku mama abebe hili jukumu. Kama wazazi watashindwa kukubaliana kumlea yule mtoto kwa pamoja, yani ionekane ni jinsi gani mama atachangia na baba atachangia, lakini isionekane kana kwamba eti waende ustawi wa jamii alafu akifika kule ustawi wa jamii baba apewe majukumu fulani. 20,000, 50,000 inamsaidia nini mtoto? Hata ukipewa kila mwezi 50,000 kwa mahitaji ya mtoto, tena mwenye mahitaji maalum. Kuna mtoto mwingine anahitaji kuvaa pampers. Je, shilingi 50,000 itamtosha? Pampers tu. Hapo hajala, hajavaa, hajanywa. Na kama ni mtoto ambaye anaenda shule, hajaenda shule, ada haijalipwa. Niambie 50,000 itamsaidia? Mimi nadhani hapa pia, yani jamii yetu ina uelewa ambao kidogo inabidi tuupe uelewa mwingine zaidi. Na hili linafanywa na watu wa ustawi wa jamii. Wanasema nini watu wa ustawi wa jamii? Kwamba mtoto ni mtoto wa baba na mama. Wewe unapofika ustawi wa jamii usitegemee kwamba baba ataambiwa kwamba sasa utaanza kutoa kiasi kadhaa, hakitaweza kutosha. Sisi tunamwangalia kwanza yule mama ana nini. Sawa. Kwa hiyo tushirikiane, mama na baba wote waweze kumlea mtoto kwa pamoja.
Sio kwamba sasa kwa sababu umekuja ustawi wa jamii hili tatizo liwe upande wa baba tu ndio yeye awe anatoa matunzo. Hapana, haiko hivyo. Kwa sababu
Lakini ndo hapo sasa wanaume wanaposema kwamba sisi kwetu hatuzai vilema, kwa hiyo pale pale mwanaume anakimbia, anaondoka kusikojulikana, simu anabadilisha.
hapana, anakimbia. Sasa kama
Lakini pia nina kisa kingine majuzi hapa kwenye maadhimisho ya siku ya watu wenye ualbino, nilikutana na mama mmoja ambaye ndoa yake imevunjwa na mashangazi wa watoto, kwa maana kwamba ni dada wa mume, kwamba sisi kwetu hatuzai watoto wa hivi. Kwa hiyo wamemgasgasi yule baba mpaka akachana na mke wake, kisa tu amepata watoto wawili wenye ualbino.
Yaani Dandi, bado nitaendelea kuongea kitu kimoja. Jamii inakosea sana kumuona mtoto mwenye ulemavu kama ni mtoto asiyestahili kuishi. Jamii inakosea sana. Na hili halianzi tu kwa mashangazi, sijui kwa wakwe, sijui kwa ndugu. Yaani wewe baba una msimamo gani? Na sisi kwa kawaida ikitokea tatizo kama hili tunamhitaji kwanza mhusika. Tumwelimishe baba aelewe, je, hii anayoiona kana kwamba leo hii kwamba yani ni watoto wasiofaa. Kesho na kesho kutwa huyu mtoto anakuja kuwa waziri. Kesho na kesho kutwa huyu mtoto anakuja kuwa nani? Pia wewe mwenyewe kama mzazi inabidi tukukumbushe kwamba hujafa, hujaumbika. Hujui wewe kesho yake utakuwa nani, hujui kesho utapata mkasa gani. Sasa je, hao watoto wakisomeshwa na mtu mwingine au wakisaidiwa na mtu mwingine, wewe kama mzazi uko katika nafasi gani? Unasubiri watoto wasomeshwe na mtu mwingine ambao ulisema kwamba hawa watoto ni watoto wenye ulemavu wa ngozi, sisi hatuzai hivi, lakini wakija kuwa na maisha mazuri, wewe ndio uwe mzazi wa kwanza kusema hawa ni watoto wangu. Kweli ndio tunakoipeleka huko jamii? Hapana. Kwa hiyo hicho kisa ulichokiongelea Dandi, mimi nakielewa, na ndio maana nakwambia hivi, sisi kama wataalamu wa ustawi wa jamii hatuangalii kile tulicholetewa, lazima tuende tukatafute sababu hasa. Sababu hapo sio shangazi. Shangazi tunaambiwa ndio yeye aliyesababisha hao watoto wakakataliwa na baba yao. Hapana. Sisi kama wataalamu wa ustawi wa jamii tunaenda ndani zaidi kujua kweli shangazi ndio aliyesababisha. Tutaongea na shangazi, tutaongea na baba, tutaongea na jamii pia, kwa sababu inawezekana shangazi alipandikizwa na mtu mwingine. Sisi tutamtafuta yule aliyempandikiza shangazi na kumpa hiyo elimu ya kwamba watoto wenye ulemavu hawafai katika jamii, au kwenye jamii yetu hatakiwi kuzaliwa mtu wa hivi. Kuna mtu ambaye anasema nataka nizae mtoto wa aina fulani. Ndio maana nakwambia sisi kama ustawi wa jamii sio tu kwamba hatuna meno, tuna meno, tena meno makali.
Nakushukuru sana. Ven, nifunge kipindi?
Asante Dandi. Tunapofunga kipindi, mimi nitoe wito kwa wasanii mbalimbali wa mziki, sijui nini, wasanii filamu, wasanii mbalimbali kutumia pia nafasi yao katika kutoa elimu kwa jamii.
Filamu.
Nitatamani siku moja nimuone Alikiba, nimuone Diamond akiwa ametoa wimbo fulani unaohusu labda kuisaidia jamii yetu ya watoto wa Afrika kama mtoto wa Afrika, lakini pia tuone hata maigizo ambayo mafilamu zinazohusu kumsaidia mtoto mwenye ulemavu kama Nyange Jumapili na watoto wengine kama hao. Itasaidia sana, lakini pia kwa waandishi wa habari na hasa waandishi wenye wanaofuatwa na watu wengi watumie pia kalamu zao ama karatasi zao katika kutoa elimu fulani kwa jamii inayotuzunguka.
Asante sana.
Naam, asante.
Haya, mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki na ni washukuru tu wageni wangu ambao nimekuwa nao hapa, Veronica Mwita, huyu ni mdau wa masuala ya watoto, lakini pia niko naye Efeta Msiga, huyu ni mtaalamu kwenye masuala ya ustawi wa jamii. Tutakuja wakati mwingine tena. Labda pia ni washukuru waliokuwa nyuma ya kipindi hiki, mpiga picha Samuel Mshana, mchanganya picha Henry Mbilinyi, na mtaalamu wangu wa sauti mzee wangu Isa. Mimi naitwa Tuma Dandi. Mara nyingine tena, kwaherini.